Haleluya, mtu wa Mungu, naamini neema ya Mungu imezidi kuwa pamoja nawe siku kama ya leo ambayo huenda ulikuwa mbele za Mungu na umefanya ibada kwa tafakari kubwa na kuzidi kutazama sana namna mbalimbali ambazo Mungu alitaka uwe. Nami nimeona nije usiku huu wa leo, bila shaka unaona sasa hivi ni usiku na mwanga wangu hautoshi sana hapa, lakini nimeona nishiriki tafakari hii pamoja nawe, ikiwa nimetoka kwenye ibada na neema Mungu kuwa kubwa sana, kawa nimeona najiuliza maswali mengi sana kichwani. Ningependa kama wewe ni mmoja kati ambayo unaweza ukajibu haya maswali, au unisaidie kujibu kwamba kuna watu ambao walikuwa au huenda hata sasa wanatafsiri wokovu kwa namna mbalimbali. Kuna watu wanatafsiri wokovu ni kupotea, kuna watu wanatafsiri wokovu ni kuwa mjinga. Nilipokuwa nimetoka kanisani sio muda nikakutana na message ya kijana mmoja, kwa sababu huwa nina kazi nyingi nafanya mitandaoni. Yule kijana alikuwa ananiuliza kama nimehudhuria mkutano fulani wa Zoom. Nikawa namjibu kwamba Jumapili mimi huwa nashinda kanisani, na akanijibu kwa kusikitika kwamba da, basi. Mimi nilichomwambia ni kwamba tunafanya vitu tukiwa tuna hesabu kubwa, tukiwa tuna hesabu kali. Hatushindi tu kanisani kwa sababu ni tunashinda, no, tunashinda wakati huu tukiwa tuna hesabu kali ya kujua tutafanya nini siku nyingine zitakachofidia ile siku ya Jumapili. Na pia moja kati ya faida ya kumwabudu Mungu ni kuwa na uwezo wa kutuliza akili kwenye kazi unayofanya, kiwango ambacho utatumia muda mdogo, utafanya kazi yenye baraka, yenye matokeo makubwa. Na zaidi ya hayo, kule kumwabudu Mungu kutatengeneza neema kwenye kazi yako. Watu watataka kuipokea kazi yako, sio utakuwa umetabiriwa. Sio nabii atakwambia ufanikiwe katika kazi yako. Ni automatically iliandikwa, ukitembea kwenye sheria za Bwana kufanikiwa, kubarikiwa, kubarikiwa mashambani, kubarikiwa nyumbani, kubarikiwa kapu lako, kubarikiwa mifugo yako, kubarikiwa, kubarikiwa ni automatically. Sasa huenda ni kweli hatujatembea katika 100%, lakini kuna level ambao tumetembea kwenye mkondo wa Mungu. Somo hata tuliofundishwa leo ilikuwa nasema kwamba Mungu hakusaidii kwa sababu wewe unajiona kuwa unastahili kusaidiwa au unajiona kuwa unaweza. Mungu anakusaidia kwa sababu umekaa kwenye mkondo, kwenye njia, kwenye namna ambayo yeye huwa anapita pale kuwasaidia watu. Kwa hiyo hii namna ambayo tumekaa kwenye mkondo wake, tunakaa kwenye ibada. Mimi nakataa sawa, haitaki kuomba, haitaki kufanya ibada ndefu, haitaki kusikia maneno ya Mungu muda mrefu, lakini tumekaa kwenye huo mkondo kwa sababu huo ni mkondo ambao neema na uwezo wa Mungu unakuwa unazidi kuongezeka kwenye maisha na miili yetu siku hata siku. Sasa leo hapa naongea kitu gani? Kuna watu ambao nyie mlishakalilishwa au mliambiwa, unajua wakati mwingine sio kila kitu unachokifahamu ni kwa sababu kweli kiko hivyo. Wakati mwingine kitu unaweza ukawa unakifahamu hivyo kwa sababu ulidanganywa, kuna mtu alikudanganya, alikwambia kwamba hiki kitu kiko moja mbili tatu, lakini uhalisia na ukweli hicho kitu hakiko hivyo, na alikudanganya. Ulidanganywa na babu yako, ulidanganywa na bibi yako, ulidanganywa na mjomba wako kwamba ndio kiko hivyo, lakini uhalisia na ukweli hakiko hivyo. Ndio maana hapa duniani tunapoishi, jitahidi kuwa na focus ya kwako peke yako, au ukishindwa kuwa na focus inayoongozwa na Biblia, utakuwa moja kati ya mtu bora sana. Kuwa na focus ya kwako ambayo kwa sehemu kubwa iwe inatokana na Biblia, utakuwa moja kati ya kiumbe ambaye ni bora uliyefanikiwa. Usiwe na focus iliyoongozwa na wajomba na shangazi na binamu. Usiwe na focus iliyoongozwa na elimu, iliyoongozwa na sayansi, iliyoongozwa na watu waliokuambia vitu mbalimbali. Usiwe na focus hiyo. Focus hiyo itakupoteza, itakufanya uwe moja kati ya kiumbe wa ovyo, kwa sababu mwanasayansi anakwambia kukaa mahali pamoja muda mrefu utaumia mgongo, mgongo utakuuma, mifupa vertebral column itakuuma. Lakini Biblia inakwambia kwamba ukikaa mahali pa ibada muda mrefu utachimba akili, utachimba maarifa, utachimba uwezo, utachimba nguvu, utachimba mamlaka, ufalme na uwezo wa Mungu, kwa sababu hapo ndipo ambapo mkondo wa Mungu kusaidia watu umepita. Naongea kitu gani hapa? Kwa wewe ambaye uliaminishwa na bibi yako na babu yako kwamba kuokoka ni kupotea, Ni kuwa umepoteza muda, umepotea, umepata ni kama yani umepata hasara. Mimi natamani aweko mtu, kama kuna mtu umewahi kusoma na mimi, umewahi kunifahamu kwa njia yoyote. Majina yangu naitwa Helbert Mlelwa, hivyo hivyo, kama ni Facebook ni YouTube, majina yangu ni hayo hayo. Sasa nataka wewe ambaye umeshawahi kunifahamu, umesoma na mimi sawa, ulinijua tu, either ni chuoni ni sekondari, unanifahamu. Yaani kuna mahali uliwahi kuniona, umewahi kuwa na mimi, sio CASFETA wapi, popote ulipowahi kuniona, wewe sema, pamoja na kuona wewe ulikuwa unaniona nimepotea sawa, ulikuwa unaniona sina demu nimepotea sawa, ulikuwa unaniona sivai kihuni nimepotea sawa, ulikuwa unaniona sinyoi kihuni nimepotea sawa, na mpaka leo mnyoo wangu ni ule ule, nanyoa flat, sijabadilika na sitokuja kubadilika, kwa sababu sijawahi kuamini kwamba kuna kitu cha maisha haya cha kidigitali kitabadili thamani yangu. Thamani yangu mimi inategemea Mungu tu, haitegemei vitu au kitu chochote cha maisha. Sasa narudi kukwambia, nataka uniambie wewe umefaidika nini cha kunizidi, kwa sababu mwenzako nimefaidika, yani nimefaidika.